Ina maana wewe huna girlfriend?
Ninaye, hey, ningekuwa hivi. Mwanamke ninaye. Hilo siwezi kulificha. Ninaye. Isipokuwa sasa sijamkabidhi kwa aliyenipa. Yaani kwamba mwanamke yupo, kwa sababu nitakuwa muongo yani hapa kuwadanganya Watanzania na mwanamke.
Anaitwa nani?
Sasa kwa sababu ni sijamtambulisha bado, naweza nikamtaja jina nikaja kuoa mwingine wakasema ndio hili jina, watu wanaanza kumuita hilo jina nililomtambulisha, sababu wanawake hawaeleweki na unaweza ukamtambulisha leo kumbe akaona mtu wa vituko na mchelewesha akaolewa. Nitakuwa nimetia aibu. Yupo lakini najijua ni Mkinga, tutataja kabila. Kwa hiyo yupo kabila lake ni Mkinga, yupo ya.
Anaishi hapa hapa Dar es Salaam?
Hapana, kwa sasa akae Mbeya. Yuko Mbeya. Da hapa nijitengeneze kwanza. Utamleta da atakula nini?
Hivi tunamwahidi unamuoa lini?
Sasa kumwahidi kumuoa hilo nalo siwezi kusema, kwa sababu naweza nikamwambia mwakani, we mwaka una siku chache, ila nitamuoa. Yeye tu anisubirie, Mungu ataporuhusu majira tutaoana, kwa sababu siwezi kumwahidi, nisiwe muongo. Siwezi kumuoa kama sina kitu. Hilo ndo watanilazimisha waniue. Hapa da.
Unaamini kwenye hela kwanza?
Naamini sana pesa, naamini inaleta sana furaha. Yaani inaleta sana furaha.
Kwa kwenye mahusiano watu wasioane mpaka wameshika hela.
Kulingana na mtu uliye naye, afu nyie mnataka kuishi maisha gani? Ni huzuni mwanamke hata akiwa mzuri anatamani biskuti saa moja 3,000 huna.
Yeah.
Unarudi nyumbani unamletea mwanamke series kwenye flash. Sasa atakuwa anashinda tu anaangalia video. Ni mkolea. Kwa hiyo kuna vitu vingine yani lazima wewe kama wewe tu uwe nayo, yani Mungu akupe na, yani anavyokupa mke akupe na hela za kumtunzia huyo mke. Kwa sababu mke pia anapenda matunzo, awe anakunywa soda hata ya baridi. Wife anatamani soda. Yani ni vitu vingine vya kuviepuka mapema. Kwa hiyo unasema Mungu, yani niwe na uwezo wa kuafford chochote ambacho anakitaka. Asitake vikubwa sasa, ila vile hata vidogo ambavyo vinaleta furaha ndani, pia niwe na uwezo wa kumpa.
Kwa ina maana wewe mpaka sasa hivi una uwezo wa kumpa vile ambavyo unajua vitaweza kufanya iwe ndoa.
Kwa sasa hivi hapana. Hapana, nina uwezo wa kumpa lakini for how long? Nataka kutengeneza system ya hela ambayo itakuwa inaingia kwanza. Yaani niwe na uwezo wa kusema nina sehemu pananiingizia hela ambayo hatuwezi kukaa njaa, watoto wetu watasoma. Yaani sasa hivi sina kipato mimi, haya ndio hivi nipate show. Kwa hiyo sasa ikitokea show hazipo, watu wamesema hatutaki kucheka, tuko kwenye mfuko. Yaani kama hivi mwezi mzima hamna kazi, anakula hela kutoka wapi? Kwa hiyo nataka nitengeneze vyanzo kwanza vya mapato ambavyo hata kama akija wife unamwambia bwana nina njaa, pale pita kibandani pangu kwenye saluni yangu kachukue hiki tuweze kuishi. Kwa hiyo nataka niweke kwanza system ambayo hata kama mimi nitasafiri, wife wangu siwezi kumkuta yuko kwa eti ameenda kwa mwanaume kwa ajili ya pesa.
Akichoka vumilia, akatafuta tu mwanaume na vitu vingine.
Sasa Sasa huyo sababu atachoka, ziki zinachosha. Mimi mwenyewe tu kuna muda nikiwa sina hela nachoka. Sasa je, mtoto wa watu ambaye hujamzaa wewe ndani mwako asichoke kwa nini? Kwa sababu ziki zinachosha, hata na mimi sitaki sasa achoke. Atakuvumilia, atakuvumilia, yaani atakuvumilia, atakuvumilia, lakini kuna muda anasema hapana, kwani nimekosa nini? Alikuwa wanasema alikuwa fungu langu. Sasa mwanamke akishasema ukuwa fungu lake na ulimuoa, tayari kuna sehemu umeyumba. Kwa hiyo ni bora kabisa uwe umetengeneza mfumo, akija akae tu kwenye mfumo ule, muendelee kuishi. Mungu atakuwa anabariki kazi za nini, za mikono yenu. Kwa hiyo mimi lazima nitengeneze kazi ili waifu akija tuendelee kubarikiwa.